How are you? It's a very, very beautiful, beautiful Sunday. I'm glad you could join us. And my goodness, the migration has just begun. Kama hujaenda Masai Mara, ziko nyuma yangu. Welcome to another exciting episode of Churchill Show, My Journey, My Story. And we are so excited you could join us today. And thank you so much for your social media messages and comments. That's what keeps us going. And by the way, I was just being informed tumefika 4 million on Facebook. Thank you very much. Now we are one big happy community. Now, this week on Churchill Show, My Journey, My Story, I'm about to introduce to you the future. And we keep saying here, content is king. And if there's one guy who's doing it absolutely great, his name is Kennedy Odhiambo. My goodness, he's taking this industry to the next level with his kids, mimicry. He's doing so much, over 1,000 videos, and you've seen what YouTube has promised, over $1 billion to support the content industry. Enough said. So this week on Churchill Show, you've requested for him. Actually, Flaco inboxed me and told me, you need to feature this guy. And everyone, of course, has been saying, lazima ulete huyu jamaa because he is the future. And I'm so glad we can host him today. This is the amazing story of Kennedy Odhiambo, aka the Crazy Tales of Kennar. Come along with me. It's a content cartel.
Yes, my name is Crazy Kennar. Najua watu wengi wananijua kama Crazy Kennar, but my real name is Kennedy Odhiambo. Mi nataka kuwapatia story yangu, na story yangu is very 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 interesting. Nataka kuwatoka kutoka mwanzo hadi pale niko sahi. We are six in our house. Mimi ni 1 2 3, second last born. I have four brothers. Wote ni wanaume. Si kwetu wote ni wanaume. I have two both parents wenye wako very strict. Babangu kwanza anapenda mambo ya shule bwana. Babangu mambo na drama drama. Anakujanga na kuuliza, na hii kitu uko sure nayo? That's my dad. Yeye ni msee mwenye amenisukuma sana sana. Yeye anakuwa anafanya ana ensure nasoma. My first brother ni doc, anafanya amemaliza medicine, yeye ni daktari. My second brother amefanya business management, ni manager wangu. Alafu sasa kuna mimi mwenye ni comedian. Alafu I have my last born brother mwenye ako in form 3. That's the family that Crazy Kennar was born in. Watu wenye naonanga video zangu washaona mama fulani anapendanga kukaa hivi. Anakuwa ametulia hivi. Sasa mamangu anakuanga hivyo. Nikimuimitate anakuanga ame huge kidogo, lakini anakuanga ametulia hivi. So masaa yangu niki act, yeye ndiye alikuwa ananipeanga costume. Unaona zile shati zenye mimi huvaa zile baggy baggy, hizo zilikuwa za kwenda nao kanisa. Mamangu aliniambia unajua hii nimekubaia uende nao church. Sasa mimi kuangalia unajaribu kwenda nao church, unajua kuna ile kutembea na longi ni bagi napelekwa na upepo. Sasa inabidi nageuka costume. Alafu yeye amekuwa akisupport sana ile kupeana ma costumes. Tunakuja tunatumia nyumba yake kuact, anakuja anateta lakini anasema hizi vitu zenyu. Alikuwa anaita hizi vitu. Hizi vitu zenyu zitawasaidia aje? But he has been very supportive. My father pia amekuwa mtu wa kunipea fare. Najua kutoka Lakisama kwenda Juja, kutoka Lakisama kwenda Juja si kazi rahisi. So I have a very supportive family. Wame support from the start, from day one. Primary nilisoma Plainsview, class 1, 2 and 3. Then kutoka Plainsview nikaenda Babadogo Sacred Heart. Hapo nilisoma from class 4 to class 8. We hapo ndio sasa maisha ilikuwa interesting. Nikajoin drama nikiwa na bro yangu hapo, kaniingiza. The first time I joined, nilijoin music, nikaimba imba, unajua zile vitu za ye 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 ye, tukasonga songa. Then later on in class 7 I joined drama and started developing my acting skills hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Actually nikiwa primary school, at least nilishinda award ya best actor in Nairobi. Niling'ang'ana nika act vizuri nikashinda ka award. Then tukaingia sasa high school where Crazy Kennar sasa alianza kuzaliwa vizuri tena sana. I joined Ringa Boys High School. Iko side za Oyugis pale. Hapo nilisoma kutoka form 1. Tukiwa form 1 shule yetu najua haikuwa bado na drama, iko imeanza. So when I was in form 2 ndio sasa drama ikaanza. Na I was the first person among the first people Kukua kwa drama, nilifanya narrative hapo, kufanya narrative mdogo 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 mdogo. Watu wajui narrative. Narrative ni story unapiga for more than 7 minutes on stage. Ikiwa form 3 kulikuwa na festival, na festival unajua zikikuwa pale shule moja mbili tatu, tukapiga narrative ya kwanza, ilikuwa imejaza makaratasi kama 7. Mwalimu akachukua, Mr. Ndala ni kama sijui alificha, mwalimu Mbanza alificha hiyo narrative. Akakuja akaniambia, "Kennar, I know you can do something, I know you can do something great. Enda utafute narrative ingine." Kwa kaa. Sasa nikiwanga class, mwalimu akifunza mimi nikwanga hivi. Najaribu kuandika narrative. Naanza, "Welcome, welcome to the boys," sijui nini nini nini. Nakwama, naenda natafuta stano, napiga narrative hadi place fulani, naenda muuliza, "Bro, unaonaje hii kitu imefika wapi?" Ndio tukaendelea kuiedit, tukaedit. Within 4 days I had a narrative that was 7 minutes. 7 minutes straight, haijaandikwa chini na nikianza kusema siwezi sahau. That's how I unlocked my potential of creativity.
My name is Cynthia Wanjiru, but I go by the name She kwa Tales of the Crazy Kennar. Working with Crazy Kennar has been a good experience, I'd say, because imenisaidia kubuild like confidence in acting because I love acting. Of course, in a family, kuna ups and downs, but the thing that keeps us together is the fact that we are both friends and family. So I don't think I'd stop acting. I love acting.
Hi everyone, it's Stanley Omondi here from Tales of the Crazy Kennar. I'm actually the DOP. Basically ni kama camera guy, cinematographer there. Working with Kennar is a very great opportunity to me. Alinifunza all about what family is. You take one ideas, build it into another one, and then it becomes a very big, big thing in the long term. And then Crazy Kennar ni msee mwenye very flexible. You give him an idea and I conceptualize, and then it becomes the biggest thing ever. Me being a photographer or videographer, cinematographer, it wasn't that big until nikapata na Crazy Kennar, whereby akaniambia, you can be doing this, you can be that person who tunaweza fanya everything kwa ground, and then you actualize everything kwa social media, use the cameras there, make it big pale. So yeah, mimi nilichukua kamera, tukaanza kufanya skits na Kennar. It was challenging pale kidogo, but I can say confidence yangu iliboostika up the moment my first video iligonga juu sana, and yeah, nashukuru sana working with Kennar.
Hey guys, my name is Bushra Sakshi, part of Tales of Crazy Kennar. Kennar is an amazing person, anakupush ukuwe a better person and ile talent uko nayo unaideliver vipoa. Alafu kuna hii spirit yenye ya family spirit, the one anakufunza and working together. I can advise young people, mkikuja pamoja, great things happen. Na msiache like creativity and be consistent pia. Follow me at Bushra Sakshi in Instagram and our page. Okay.
Oh, what's up, good people? I go by the name Steven Otieno Miser, aka Useful Idiot, Mr. Polite mwenye mambwembe, mambwembwe polite. So, working with Crazy Kennar has been a great journey because it's the journey. He's a great person, anakupush, he's so creative, and that's why we enjoy working with the Content Cartel. Before, kidogo, kidogo. Oh, this is one of us akumake attend, anaitwa Yvonne Kisa, anasema thank you guys for coming through for the journey edition. I love you all. Yvonne Kisa amesema anawapenda wote. So, peace.
Credo Fast. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fast. Kumbuka ni *264#.
Get 2% airtime bonus on Airtime Bot.
Credo Faster.
Maeneo mpaka mnachomachoma.
Raha ni kujipa mwenyewe huku.
Raha ni kujipa mwenyewe. Raha ni kujipa mwenyewe.
Kabisa.
Nguo ikianguka hapo unaenda kuitafuta huko chini.
Huku wetu unajua kuna vile ameweka fence. So nguo ikianguka unaiokotea hiyo next floor.
Yes. Ndio sisi hapa. Welcome back to Churchill Show, my journey, my story, and what a privilege to have the number one most talented skit actor, if you ask me, Tales Kennar himself, Tales of Kennar. Hii Kennar ilitoka wapi kwanza?
Yeah. Kennar ni jina yangu. Unajua Kennar ni tuseme short form.
Yeah.
Tuseme mimi naitwa Kennedy, but sasa Kennar ndio jina yangu.
Yeah. Oh, ni kama ni Chacho.
Chacho nickname.
Ni nickname. Ah, noma sana. So why Tales of Kennar?
Tales of the Crazy Kennar. Tales, unajua tales ni stories. Sasa napiganga stories zangu personal, kuna za wasee zimewafanyikia, mabeshti zangu zimewapeni hapa na pale.
Yes, hadithi yake. Yes. Yeah.
And then kuna stories zenye zinafanyikanga kwa society, sasa nazitoa in a comical way.
Yeah. Inspiration inatoka wapi hizi skits?
Inspiration nimekwambia ya kwanza, inspiration yangu main ni, unajua unaweza kuwa na talent, but how are you going to use this talent?
Yeah. Yeah. Yeah.
So after kuact mara kadhaa ndio nikasema now let me start telling my stories, tell other people's stories, at least na ni mirror what is happening in the society.
Yes. Yes. Yeah.
Alafu main thing unaona saa hii yenyewe a lot of people, kumekuwa na a lot of cases of depression. So I'm a warrior of standing against depression. So to entertain, nichekeshe nichekeshe kabisa.
Yeah.
Yeah.
That's your calling.
Yeah.
Mama anasemaje?
Mam ni viewer.
Eh?
Mama yangu kwanza unajua ng'ombe ametulianga hivi.
Eh.
Nini nini umefanya?
Eh.
Yeye kwanza anapendanga kuenjoy hizo mascript zile zinafanyanga za madhe up and down.
Yeah.
Sasa unajua yeye ndio msee mwenye alinitafutianga ma to costume.
Yes.
Sunday best.
Eh.
Unaona mzazi walikuwa wanabayananga zile vitu baggy.
Yes.
Sasa hiyo ndio madhe alisema sasa hii ni yako kwenda nao church.
Yes.
Sasa hizo ndio nikaanza kugeuza zikaanza kukua costumes. Yeah.
Hiyo ni kali sana.
Yeah.
And your dad anasemaje?
Unajua, najua unafanya comedy, lakini usisahau profession yako.
Eh. Eh. Eh.
Babangu anakuanga hivyo. Yeye ni mtu masomo masomo.
Ako wapi?
Mzazi wangu yuko Nairobi.
Eh, that's awesome.
Side za Lucky Summer.
Then umefanya actuarial science.
Yeah.
Wah, JKUAT. Nyinyi watu wa kuhack.
JKUAT. Hacking ni watu wa computer, si ni watu wa mahesabu, hesabu, ma insurance pale pale, business business hapa na pale.
Upe na math sana.
Napenda maths,
Eh.
napenda hesabu, nilipita sana hesabu nika.
Eh, lakini sasa unasikia una mvuto, unaitwa kwa acting.
Yeah. Acting unajua naifanya more, let me say more naturally. Unaona like I get some knowledge.
Yeah.
Unajua nikiwa shule unafunzwa ma 1 2 1 2 1 2 1 2 mahesabu hivi za ma actuary.
Yeah.
Akili sasa yako ina expand. If you bring that brain into comedy inakuwa kubwa.
Yeah. Yeah. Inakuwa bam. I like that.
Yeah. Yeah man.
Umeenda auditions ngapi?
Audition sijaenda, sijafanya audition za acting. Nimekuja tu moja ya Churchill kitambo.
Eh.
Nilikujanga chini ya maji. Unaona ile umevaa hadi kofia.
Eh. Eh.
Nikaenda nikajaribu kufanya tu 1 2 1 2 1 2 hapo.
Yeah.
Nikasema we, hii kitu si mchezo.
Eh.
Hiyo siku nilikuwa audition, actually ulikuwa umekaa hivi, sijui ulikuwa unaongeleshanga nani.
Eh.
Ulikuwa umetulia pale, unaongelesha msee.
Eh.
Nikasema sijui niende nisalimie Churchill.
Eh.
Nikasema hey, instead of nianze kuambia Churchill, you know I'm a comedian ama nini, I decided let me go and work hard.
Eh.
The next time I meet with Churchill, Churchill can actually recognize me.
Yeah.
Yeah man.
Ah, hiyo ni kali. Na si unaona sasa?
At least tunaongea meza moja.
Jina yako inakutambulisha.
Kabisa kabisa.
But congratulations, umeshinda Africa Digital Award.
Digital award. Yeah.
Entire Africa.
Yeah man.
Maze noma, the sky is the limit, eh?
Yeah. Nimeshinda comedian of the year na Go Beyond Influencer of the year.
Yes. Ehe. Na umeendorse products mingi sana.
Yeah, nimefanya na brands kadhaa.
Yeah.
Just to mention a few, I'm currently working with Safaricom, nafanya na Betika, EBL to promote your positive drinking, DSTV,
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. That's awesome. Nana na come up na hizi skits.
yeah. Skits kadhaa nimecome up nazo ni ma true story.
Yes.
Kwanza my experiences za bedsitter, vile tulikuwa tunaishi na kamingi hapo nazo.
Eh.
Zingine
Hiyo ndi bed sitter yako ile tulikuwa tunafanya.
ile.
Yeah.
Wewe nakwambia maisha kwa bedsitter ilikuwa very very interesting.
Yeah.
Najua the first time nilijoiningi campus niliingianga kwa bedsitter.
Yeah. Yeah.
So unajua bedsitter yetu it was so small, tulihamianga na Stanley.
Yes. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ilikuwa kadogo, kitanda ikiingia inabidi unatoa gas.
Yeah.
Ukiweka gas inabidi unatoa mtungi ndio ikuwe balance, unaona?
Yeah. Eh. Eh.
So ilikuanga tukikaa pale ndani, tuko pale kwa bedsitter.
Eh.
So sasa nataka kumop.
Eh.
Mimi naambia Stano atoke. So unajua ukimop unainama hivi.
Eh.
So naambia hebu songa kwanza mimi ni mop alafu urudi ndani.
Eh. Eh.
Maisha sasa hapo ndo tukaanza kupata stories.
Yeah.
Yaani ukienda kwa bedsitter mkiwa wengi hapo ndani, sasa inabidi watu wengine watulie kwanza.
Yeah.
Kama ni party, mna party in lots.
Yeah.
Lot 1 wapige sherehe, mtoke, lot 2 waingie wapige sherehe, mtoke.
Eh. A new true story.
Yeah, ilikuwa true story.
So mko na nani kwa hii nini?
The five of you, mko akina nani nani?
Kwa Stanley Omondi, yeye ndiye anafanyanga ma shooting za video.
Yes. Ehe.
Tuko na Yvonne Kisa, she's one of the actresses.
Yes. Ehe.
Tuko na Bushra Sakshi, jina ni ngumu.
Yes. Ehe.
Yeye pia ni actress.
Ehe.
Tuko na Cynthia Wanjiru, yeye pia ni actress, na Steven Miser, yeye pia ni actor.
Yes. Yes. Ehe. Actor. Na manager,
Yeah. Na manager mwenye sasa ana oversee biashara.
that's your brother.
Yeah.
Anaitwa?
Anaitwa Edwin Omondi.
How is it working with your brother as your manager?
Brother yangu tumeanza kuwork naye kitambo.
Yeah.
Mtu mwenye aliniintroduce nikiwa primary music ni yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then kuingia high school nikaenda na Spirit. Sasa mwenye alinileta Instagram, unaona, kuja kunionyesha page, ananiambia, unaona hizi skits, unaona zile ulikuwa unafanya shule?
Yeah. Yeah. Yeah.
Amu ukichukua hizi skits ufanye, utasonga mbali.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa conversation tulihaviki kitambo.
Yeah.
Sasa kufollow follow hiyo conversation ndio nikakam through kuwork naye ni much easier, hatukosani kosani, hatusumbuani sumbuani kwa biashara.
Yeah. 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 Yeah.
Ni watu tumeelewana, so kuna hiyo background.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So after high school, eh? University life, JKUAT, imekuwaje?
Life iko fiti, siwezi complain sana. So unajua niki join, unajua nilikuwa ukitoka high school unadhaningi, so nimetoka high school. Actually nilikuwa deputy president. Unadhani ukitembea pale watu wanakujua.
Yeah. Yes.
Nikafika high campus unaona tu kila mtu anatembea, kila mtu ako shughuli zake.
Yeah.
Nikaanza kutafuta hall pale watu wanaactianga drama wapi wapi wapi.
Eh.
Manze nikakosa. Ikabidi sasa nianze kushoot na simu. Juu before nianze kushoot na simu actually nilikuwa mwalimu.
Yeah. Yes. Yeah. Wapi? Eh.
Nilikuwa nafunza shule fulani huko side za Lakisama.
Eh.
So nilikuwa teacher. So nilikuwa natoroka classes naenda kuact.
Eh. Eh.
Sasa unaona ile unapewanga kazi ukishamaliza shule.
Yes.
Sasa nilikuwa naendanga kuact. Ndio nikakuja kuendeleza nikiwa campus.
Yeah. Mm. Yes.
So ilikuwa tuko campus after class. So wase wengine wako class wanaona tunapita na shati.
Yeah.
Tulikuwa na stano, napita bila shati tuna act.
Yeah.
Ilikuwa mbio kila saa.
Yeah. Yeah.
Lecturer anashangaa, who are these boys? Akiangalia ule mwenye anatoka anaona mwingine. Shu! Alafu kidogo cut.
Eh. Mna act na nini?
Hiyo.
Mna shoot na simu.
Simu, tulikuwa tunashoot na kasimu hivi.
Yeah. Was that your first video? Hizo za kukimbia bila shati.
Hizo ndo zilikuanga my first video.
Yeah.
Comedy haikuwa, unajua hiyo time creativity haikuwa imeexpand sana, unaona creativity inaenda grow.
Yeah. Yes. Yeah.
So nilikuwa najua the only way you can fanya msee acheke ni kukimbia kimbia tu.
Yeah. Yeah.
Sasa mtu anaona tu kofi mbio, kofi mbio.
Kwa hivyo we na mbarabara muku mbali sana. Hata vile umevaa. Which is your favorite?
My favorite video, we, nimefanya videos mingi, sijui niseme gani ilikuwa my favorite.
Eh? Eh. Yeah.
Though kuna video fulani ilinichekeshanga lakini haikuchekeshanga watu. Unaona video nimefanya ile radio, ilikuwa radio presenters vile wanakuanga pale, good morning.
Yeah.
Mtu anacheka kitu yote.
Eh.
Sasa hiyo ndio ilikuwa favorite kuweka.
Eh.
Hakuna mwenye alicheka. Mimi ilinichekesha sana lakini kuchekesha wananchi.
Eh. Na ni gani kuna views mob sana?
Yenye kona views ni nilifanya I think 6 months ago.
Yeah.
Your Thoughts versus Her Thoughts, iko kwa YouTube, iko na 5.2 million views.
Yeah. Yeah. Oh, fantastic. And how is it working with your team?
We kuwork na watu kwanza, the first thing, iko inspiring na sometimes lazima ukuwe na roho.
Eh. Eh.
Unajua, understanding, working with different people, you must come to the understanding.
Eh. Yeah. Yes.
So unajua kuna time kama tuko na very big project tunakuja watu sita.
Yeah. Yeah.
Unaona ile bed sita, tunalala hapo watu wote 6.
Yes. Yes.
Sasa usiku ikifika ndio watu wanapiga ma content, wengine unasikia mtu kama Bushra, mimi nasikia kulala, nimechoka.
Yeah. Eh.
Sasa ilikuwa lazima tumotivatiane, naambia manze, si unajua tuko hapa kwa juu ya nini?
Eh. Eh.
Lazima tusaidiane.
Eh.
But imekuwa fun na nimelearn a lot of things from my colleagues.
Okay, together.
Yeah.
Great, and the sky is the limit. So una shoot na equipment zinakaaje?
Normal tu kamera.
Kakamera kamoja kadogo.
Kamera kamoja kadogo ka Canon hivi.
Yeah.
Unajua nasemanga use what you have to get what you don't have.
Eh. Yes.
Unajua kuna wasee maybe mtu akitaka kuanza content anafikiria lazima nichukue kamera ya 200, 300,000.
Yeah.
But sasa sisi the small that we had ndio inatusaidia tutapata more and more.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na idea zinakama automatically.
Ideas zinakaa, si tumetembea tembea hapa kidogo, nimeona vile unakuwa umetulia, hiyo pia ni idea. A day with the Churchill.
Tunaweza act kitu na wewe, by the way.
Tunaweza.
Tu act nini?
Acha nikwambie, unajua kuna kwa na history ya kampo yenye wazazi wanatumianga wanafunzi pesa.
Yeah.
Ambia, dad, Nitumie pesa ya admission, nitumie 10,000 ya rent, nitumie nini?
Eh. Yeah.
Kumbe
Hakuna.
hakuna.
And those are true stories. Sasa hizo ni za bedsitter.
Very true. Ah, very true. Za bed sitter.
So tufanye hivyo.
Tufanye hivyo.
Uta change.
Ah, acha nikabadilishe nguo, si ndio?
Na mimi nikaa hivi.
Ah, we baki tu hivyo, retain. We unaona unakaa mbaba.
Already mbaba Budesco.
Wacha.
So tunaenda wapi?
Tunaenda hivi.
Aya, though that's the bedsitter.
Yeah, that's the bed sitter.
Aya, sawa, twende basi. Tales of Crazy Kennar.
Welcome to Vienna. Welcome to a historic day. The pace setters already. This a mama from Ethiopia. Hey, where? The man of the day, Eliud Kipchoge, his mouth is open right now because it is his intercooler. And we have Juma, and they're off. What's going on here? Eliud seems to have forgotten he's here to race. Where's Eliud? He's drinking tea. My God, bloody good tea it must be. He needs to be running. Oh my God. They're off on the race. Where is Eliud?
Do you know that I can overrun you and break the...
Oh my God, he is rushaing Mistari. We're making way down Vienna.
I can be in your life in and out in 159.
Eliud, you need to start running. Okay, one of the pace setters has given in, hailed himself a boda boda.
Hello William.
Someone please tell Eliud he is needed on the court. Come on, Eliud. Someone call Eliud, please.
Hawajaenda mbali.
Eliud Kipchoge, you're required on the track, please. Oh, he's laying a mat. Fine, come on, Eliud. Come on now. Eliud Kipchoge. Oh, one of the pace setters seems ready to finish the marathon. Oh, he's off. Oh, fast like lightning. As fast as lightning, Eliud Kipchoge blazing up the track, going past one of the pace. He stops for an autograph, apparently. Eliud Kipchoge blazing up the track right here in Vienna, running past everyone. Oh my God, does he run on petrol? Does he run on diesel? This must be Uchawi. He's going past the final pace setter. Eliud Kipchoge once again. He's about to do it. In 150, oh no, it's 157. Come on, Eliud, go. It's 159. He's done it.
Welcome back to Churchill Show. My journey, my story, my goodness, what a guest. Tales of Crazy Kennar. Hiyo likakali. Hiyo skit. Ay, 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 ay. Yaani inakujaga tu automatically, natural.
Natural. Hey. Nimeona tu unatetemeka tu hivi.
Mazi character. Mpaka mzazi amini umekula hiyo pesa yote.
Na hivyo ndio happens saa zingine.
By the way, nafaa kutafuta kaunda suti tukue tuna act na wewe.
Yeah. Tulikuwa tunazichapa frequently.
Once in a while, si ndio?
Yeah man. Yeah.
Awesome. So now, how do you manage to do all this together?
Ni kudivide tu time vizuri.
Yes.
When I decide to go and act, I actually act 100%, unaona?
Yes.
So nikiingia acting naichapa full time, akili yangu yote iko hapo.
Yeah.
Nikitoka acting nikiingia shule, akili yangu yote iko hapo, unaona?
Yeah.
Kutoka hivyo nikiingia biz, akili yangu yote iko hapo. So each moment I make each moment count.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nime notice ukiona kamera hivi, kamera ikiswitch off, una change character immediately.
Immediately.
Mpaka hiyo ka character ya hivi ni kagani? Aka unaweka kakifua hivi.
Ukiambiwa action,
Hiyo ni kali sana. So umework na comedians wengine, Mamito,
inakuja na jana. Tumework na Teacher Wanjiku, tumework na YY, Jackie Vic, kina Cartoon na Flaqo, tumework nao.
Teacher. Yes. Yes, yes. Yeah. Yeah.
Imekuwa interesting.
Yeah.
Actually kuna tuseme kama vile Teacher Wanjiku alikuja, Teacher Wanjiku pia ashai kuja hapa tuka act.
Yeah.
Alikuja hadi sikuamini pia anaweza kuja act huku.
Yes.
So they are very flexible, like Jackie Vic, very flexible.
Yeah. Yeah.
Alafu they are willing to listen to people's ideas.
Yeah, yeah.
Sasa tumeshare nao my ideas moja mbili tunatengeneza. Unaona hii itakuwa kali.
Yes.
Kena hii itasumbua, itasumbua, itasawa, acha tufanye.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na stand up comedy?
Stand up comedy kuact na ama.
Yeah.
Nimesinema na Teacher Wanjiku, YY na Mamito.
Oh, stand up.
Stage.
Yeah.
Stage nishaijaribu. Tulifanyanga live Vine show, I think ilikuwa 2018 huko.
Yes.
2019, 2019.
Yeah, yeah.
Tulifanyanga show hiyo, ilikuwa niliendanga kuchapa show for 1 hour. Ile unaingia stage for 1 hour utoki, unapiga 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 joke after joke after joke. Nilitoka hapo kichwa ni mzito. Kichwa ilikuwa mzito.
Inakuwa mzito. Kwa hizo ile akina Mamito na akina Teacher ni gani Kumbukaga vizuri. Sitasema favorite because zote ni nzuri.
Yenye nakumbuka vizuri ni yenye tuliact na Teacher Wanjiku.
Yes.
Ile inaitwa ile yenye kama msichana hajafika miaka, amefika 30, wanaanza kumforce na wanaume aende aolewe.
Okay. Aha. Wacha nitafute hiyo. Hiyo ya Teacher Wanjiku.
Yeah.
Take a look. Ah, hiyo ni kali.
Yeah, man.
How do you balance biashara? Wewe ni mfanyi biashara bado.
Yeah, mi ni mfanyi biashara.
Eh. Tell me about your biashara.
Actually, yeah, nilifungua restaurant hapa Juja inajiita Instant Delicacies.
Eh. Yes.
Imekuwa ikirun for 4 months.
Yes.
4 months. Actually, after I had so many friends.
Yes.
Nilikuwa na friends wengine wana act, wengine hawawezi kuact. So unaona kila mtu anakuja anakuambia, "Manze Kennar, si ni script, manze Kennar, si ni script, manze tunatembea naye lakini si ni script."
Yeah.
So after seeing that was an opportunity, na pia nimeona kulikuwa na gap, unaona, juu huwezi fanya kila mtu act.
Yeah. Yeah. Yeah.
Let me come up with a business yenye ita bridge gap kwa society na itapatia tu employment.
Yeah. Yes.
Hapo ndo nika come up na Instant Delicacies, six people wakakuwa employed, na bado tunakwanga na ma interns moja mbili pale.
Yes, nimeona. Yeah.
So tuna supply food within Juja juu tunafanya a lot of deliveries ndani ya shule, watu wanaorder, watu wanaorder, watu wanaorder.
Yeah. Yes. Yeah.
So na pia ni biashara inasaidia, imesaidia my youth, na from hapo we are planning maybe to open other branches.
Yeah.
Tukitoka Juja tusonge pale za Roysambu kidogo, tupige ingine tao, hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Ah, that's nice.
Yeah, but nikiangalia based on the course that I do, business actually na kuchallenge.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Unajua ukitoka comedy, lights zikizimwa, that's when mi nasemanga wakisema cut, hapo ndo pale life yako sasa unaanza kujua away from social media, what are you doing?
Yeah. Yes.
So hapo ndo naingia kwa ma vitabu vitabu kidogo, naangalia society, gap kuna aje, business inaenda kufluctuate, hizo ma fluctuations unacheza cheza nazo, then ukiambia action, unajua comedy narudi, comedy narudi immediately.
Yes. Yeah. Yeah. Unaingia kwa character. Yes.
Yeah.
Sasa ulipata pressure hii ya ucelebrity now that ulikuwa shule, watu wanakuona mtaani, ilikupatia pressure now that uko mkubwa sana kwa social media?
We mimi unajua nini Churchill?
Yes.
Mi sijionangi kama celebrity. Mimi hata tunaweza pata na wewe nikitembea tembea na kaslippers hapa.
Yes.
Juu unaona from my life, history yangu ya life, nimekuwa nikijulikana nikiwa primary top student, nikiwa high school top student.
Yeah. Yeah. Yes.
So kukuja kuna ile habit ina grow in within, ina grow ndani yangu.
Yeah.
So ni ile kuja kuzoea. So nikipata na watu, niaje Kennar, niko poa.
Yeah.
Bro, kumbe unatembeanga.
Yeah.
Kuna mtu mwingine ashaipatana, bro, kumbe unatembeanga. Alafu unajua unapatana na msee hivi, tuseme bus station, unapanda basi, anakwambia, kumbe wasanii pia gari hamna, lakini bro, unaona vile bei ya matatu imepanda hivi, mnaanza kupiga naye story, unaona. So kwangu imekuwa like it's a normal life to me and I just meet people randomly.
Yeah. Yeah.
To me, yani tuseme tu ni niliamua kuact, Mungu akasema wacha ukuwe celeb.
Yes.
Yeah.
That's wacha ikuje tu pole pole. Great. Can I tell you something interesting? You know, after I interviewed Flaco, alini inbox akaniambia you must interview Crazy Kennar.
Ah.
How is that? You and Flaco?
Flaqo tumepiga naye shughuli.
Yeah.
Flaqo the first time tulifanya naye kazi ilikuwa kitambo kitambo kidogo, tulikuwa na project ya live show.
Yeah. Yeah.
Nikamshtua nikamwambia, bro, sukamu hivi Juja tufanye kitu.
Yeah.
Alitoka Kisumu.
Huh?
Unaona ile base tulikuwa tunaactianga. Tukakaa naye hapo I think masiku wiki kama moja tukicraft craft vitu, tukicraft craft vitu hapa na pale hadi ndo tukaenda kupiga naye show.
Yes. Yeah. Okay.
Eh, kabisa.
That's awesome. He's your guy. Big it up. Patie big up.
Big up Mama Otis Flaqo Raz.
Oh, noma sana. Mfuate pia social media pages.
Yeah.
So the future unaionea wapi? Unaona tukichezea industry wapi?
The future, actually me, I believe in a lot of, I believe in big dreams. I'm actually a dreamer and a genius in nature.
Yes. Yeah.
So personally nikiangalia the future, I'm trying to see a future where content creation is the next big thing.
Yeah.
Content creation inafaa ifike vile Churchill started stand-up comedy na ikakuja ikakuwa something that lazima, yani ni kama profession, mtu anaweza fanya sema I'm a stand-up comedian.
Yeah. Yeah. Yeah.
I want to reach a level where somebody can be proud of creating content.
Yeah. Yeah.
Then personally, I see myself running for things like Oscar Awards, Hollywood, bringing a new Hollywood in Kenya, advancing my acting skills pole pole, until ile siku ndasema, this is the Oscar that I promised 13 or 20 years ago.
Yeah. Wow. Yeah.
I've delivered, and this is the content creation levels that we want in our country.
Yeah.
Deliver. That's the future I'm seeing.
Ah, itaweza, itaweza.
Yeah, man.
Mavijana wanakuwatch pale wanasema Crazy Kennar maze tumekufollow. By the social media handles zako ni?
Instagram Crazy Kennar, Twitter Crazy Kennar, Facebook Crazy Kennar. Just search Crazy Kennar utazipata zote.
Grace, uko 300 and?
Sasa niko followers, subscribers iko 365, followers 547K, na Facebook I think ni around 250K.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
After today zitamea, zita grow.
Manze mnifollow.
Follow, follow bana and like na usubscribe kwa YouTube channel ya Tales of Crazy Kennar.
Mcheke. Yeah, kabisa. Yeah, man.
Vijana wanakuwatch sahi. Wengine wako shule, wengine ndio wamenunua katenje kao kwa kwanza katika ka phone na wanataka kuget you opportunity, unawaambia aje? Wanataka kuwa kama Crazy Kennar.
First thing, mi naweza ambia vijana, you must believe in yourself. Believe in your dream. No matter unasemanga, hata kama wewe ni mtu mwenye unafagia, fagia yako yote. Usiangalie journey ya mtu mwingine, just focus on your journey. You must believe in yourself. Number two, consistency. Hata kama tumefanya videos mamiaka na mikaka, lakini tukae hapa na Churchill, nimekuwa very consistent. Naweza sema nimetoa over 1000 videos. Yani, lakini pia usitoe juu unataka kutrend. Unajua hiyo ndo that's the big problem.
Yeah.
Just do what you love.
Okay.
And I always say that when there is a table, bring your own chair. Usiende kuombaomba. Leta chair yako. Just work hard until you reach the level where you want.
Yeah.
Then msisahau Mungu manze. Mimi naomba manze, I'm a very straight Christian.
Yeah.
Omba Mungu ndo anatufungulia njia.
Great.
Amen.
We are about to play for one last skit from your thousands of collections. Lakini what is one thing watu wajui juu ya Crazy Kennar?
I'm a smart person.
Yeah. You said you are a genius.
Mentally, niseme tu ni, yeah, I'm a genius. A lot of people don't know that. Alafu my inspiration zangu sana sana, I get inspired by people like Elon Musk, Dwayne Johnson.
Yeah. Yeah.
I get inspired with people from different fields.
Yeah. Yeah.
People who do great things.
Yes.
Hiyo ndio watu wajui.
That's awesome. That's awesome. Hivyo ndo tunamaliza leo.
Yeah, kabisa.
Tucheze gani? Let me pick one from the collection. That's been Churchill Show, my journey, my story with amazing Kennedy Odhiambo aka Crazy Kennar. Tumemaliza, waambie kwa heri.
Kwa heri.
Oriti. Twende. Twende unionyeshe mnaendaga wapi huku. Mnafanyaga hiyo skit wapi?